Sasa mke wangu, kama nilivyokuambia hapo, umefika kwako sasa.
Bema. Sawa.
Umefika kwako. Kikubwa ninachokuambia lazima ufuate amri zangu mimi, masharti yangu mimi, kwa sababu wewe ni mke wangu.
Sawa mume wangu, mimi nipo tayari kupata chochote kile unachokitaka kwa sababu nimeolewa kwako.
Tukiishi hivyo mke wangu, itakuwa ni raha mustarehe. Umeona? Hutapata shida, kila kitu utapata unachokitaka.
Sawa mume wangu, hata usijali. Mimi nitakuheshimu, nitakujali na nitakuthamini. Nitakupa kila kitu unachokitaka.
Sawa sawa, basi tukienda hivyo, unajua mambo yatakuwa shwari kabisa.
Usijali mume wangu, maana ulivyonioa shangazi yangu alinifundisha kila kitu kuhusu mwanaume. Kwa hiyo hata usijali, utafurahi mwenyewe.
Kama basi una utii huo, tumemaliza.
Sawa mume wangu, nakupenda.
Nakupenda pia. Na mimi sasa, yani mke wangu, tukienda hivyo, ukiwa unaniheshimu, unanitii, ninayotaka mimi unayafuata, hapo tutaishi maisha raha mustarehe.
Eh? Asante bwana shemeji.
Haya.
Ah, mimi niende.
Haya.
Ah, bwana mdogo akija mwambie nilipita nikanywa maji.
Sawa.
Ah, sawa.
Bwana ndugu, vipi tena kwangu? Mbona unatokea kwangu tena huko?
Nipita shemeji kunywa maji ndugu yangu.
Unajua wewe kuna kitu kitakutokea wewe. Wewe wakati mimi niko peke yangu, niko peke yangu, naishi peke yangu. Sijawahi kuona hata ukija kwangu wewe kuomba maji. Imewaje nimeona unakuja kuomba maji kwangu?
Yaani ndugu yangu kupita kwako kunywa maji ni kosa?
Ni kosa. Yaani kwa nini upite kwangu baada ya kuona tu unapita pita kwangu hapo? Kwa nini? Naomba kuna kitu kitakutokea unajua. Sikiliza ndugu yangu, ninachokuonya, yaani leo iwe mwisho na mwanzo wa kupita pita hapo kwa mke wangu.
Eh.
Kitakuja kutokea kitu nakwambia utanilaumu. Narudia tena, utanilaumu.
Yaani kunywa maji ndio unitishe kote, yaani kunywa maji kupitia kwako kunywa maji ndio kutishana kote huko.
Ndio hivyo mimi nimemaliza.
Ha!
Mimi ndio mganga wa waganga, mganga wa waganga. Shidako tunakuja kuimalizia hapa.
Sasa kama nilivyokuambia mganga, yani kuna watu pale kwangu tangu nioe mke wangu siwaelewi. Yaani wao wanapita, wanarudi, wanaenda, wanarudi. Mara waombe maji ya kunywa. Mara mtu anakuja anaomba mboga. Sasa unapigaje chakula mboga huna? Alafu wote wanakuja hivyo vijana vijana na waona pale. Sasa nataka hadi mtu tega. Yaani mtu akigusa tu mke wangu ameondoka.
Kazi ndogo sana hiyo, kazi imeisha, hiyo kazi imeisha. Utaki mke wako agusu, si ndio hivyo? Basi kazi imeisha, na ndio maana nimekutengenezea huyo. Huyo ni mfano wa mkewe. Mke wako ndo kama yupo hivyo, kwa tutamshughulikia huyo kule, mke wako ndo tunamshughulikia, kwa sababu tutashindwa kumleta hapa katika eneo hili. Wakina Ngemba, leo nipo katika hii mti, nipo katika hii mimito, kuna mimiti ya kila aina, na leo tunashughulika kwa hiki kitu ili kije kifanikishe. Chota maji kidogo hapo kwa kutumia huu singa. Hiyo unapiga kaskazini, mashariki na magharibi pamoja na kusini. Funga eneo lote, kila eneo tunafunga. Hapo kazi imeisha, hapo kazi imeisha. Nitakupa hii dawa, nitakuchotea. Ukimwona mkewe kasimama popote na mazingira ya kutatanisha, utachora.
Nachora bana, namzungushia mke wangu.
Yaani unachora, yaani ukichora hivi, atakayevuka kumfuata mke wako ameisha.
Si. Ndio hata sipendagi kulivaa maana ukilifua.
Kweli bwana. Nikwambia uongo zamani. Hapa Maji yanafika humu. Wapi? Pale eneo lile. Kuna mtu aliona mamba pale. Aliruka kwenye ndege yule.
Ule.
Eh. Babu kitambo sana sijaingia kijijini. Kipindi hiko sasa wewe si ulitoroka hapa mjini hutaki kusoma.
Unajua zile kesi zile.
Eh, nakujua wewe. Nakaje mimi kijijini hapo nimeshafanya kesi mwanangu. Hapa napata tabu hata kwenye kutembea yani. Mwanangu kutoka mbali. Ah. Pale sinataka nizame pale, si umeniona? Wewe tatizo mzito hadi pale ilikuwa nanga. Bila wewe kazi ingekuwepo. Dada habari?
Safi, mambo.
Poa. Poa. Yaani nimetembea muda mfupi tu miguu yangu ishabadilika rangi yani.
Shemeji.
Shemeji yangu huyo.
Kama kawa shemlake.
Poa tu vipi?
Au unapata kufuafua kidogo.
Unajua.
Ila hapo safi.
Safi shemu.
Mazingira naona sio rafiki shemeji, sio rafiki mazingira.
Shemu na unapenda utani wewe.
Oh, vipi jamani?
Poa.
Sasa shemeji, si umwacha baba nyumbani pale?
Yupo.
Haina shida, sasa hivi narudi hapo. Wewe nikamsalimia ndio sasa hivi hapo.
Shemeji yangu wewe machachari.
Eh.
Unanifurahisha.
Haina noma shemeji.
Hapana shemeji yangu.
Haya, haina noma. Nimeona mwenyewe kwa macho yangu. Watu wote wawili. Yaani mimi sitaki nishakwambia ni kile nitakapomuona shemeji.
Tulia. Tulia.
Tunaona hapa. Hapa hamna kuandikia mate.
Sasa wewe tulia. Yaani kuna watu ambao wanajifanya wao wanaolewa wake, sisi tunaoa wake, wao hawajafaidi. Wewe tulia.
Na sana sana huyu mwenye kibaka sheu. Unamwona mwenye kibaka sheu? Nilimwona kuja kuna wewe na huyu hapa sasa hivi ndo kasogea sasa hivi.
Alafu namuona anajifanya sasa wewe ngoja. Hii mbona tunamaliza?
Wewe unatambishia genge lako eti kuja kukopa unashindwa kutukopea, kumbe unaishi na wanawake za watu. Utajua vuka hapa kama wewe mwanaume kweli.
Sasa wewe twende. Mtu anajifanya anapenda penda wanawake za watu, anapenda vuka mstari huu. Naambia vukeni hapo. Twende, twende mdogo wangu.
Vukeni kama mna akili vizuri.
Twende.
Wenzetu bwana, wale mix wenzetu. Mzee vipi? Ehe, wewe dogo chipala wewe. Pumbavu. Wewe dogo si nimekukamata sasa leo. Wewe pamba sana dogo wewe.
Wewe naomba nisikilize kwanza sawa? Sio unafika tu kwa watu unaanza kubatuka batuka, unataka nini?
Ehe. Wewe dogo wote niambia nini?
Unachukulia kama unaniweza au sio?
Wote tulia kwanza, tulia kwanza.
Wewe sitaki wewe. Oya wewe.
Wewe.
Oya sikiliza.
Wewe. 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 Wewe wote unalinga na dadako mchawi mchawi eh?
Oya mwanangu sasa. Wewe una nguvu mwanangu.
Wote unalinga na dadako mchawi mchawi wewe. Wewe.
Nimekwambiaje wewe una nguvu hapo?
Wewe. Wewe.
Hapo baridi tu mwanangu.
Wewe unifanye chochote wewe. Unifanye chochote na baba zako, mnifanye chochote mniwezi. Kwa lolote lile. Wewe. Wewe.
Wewe mwanangu sasa unajua. Na mnaamini nipo peke yangu bali tutasomana tu.
Hata siku dawa yenu sikuiogopa, sema basi tu.
Una lolote wewe hapo bigi wewe. Wewe mimi naenda kumwambia bro, wewe usifanye unanielewa.
Kaa mbali. Chana mimi brother, hapo kwanza hata kuoga.
Konje atakujua atakukomesha vizuri wewe.
Hata kuoga nimegaila, chana mimi wewe. Mtoto mdogo huyu.
Sasa unaamua nini? Unaamua nini wewe?
Mtoto mdogo mshirikina.
Hebu toka zako, onge bonge la mwili.
Nikurudie. Nikurudie.
Kwa mwanangu mimi sitaki dharau sawa? Takuja tuzinguane sasa hivi.
Siki sura ile.
Sio nilivyokuachia mwanzo ukajiona kama unaniweza.
Sasa mdogo wangu Johari bwana.
Abe kaka.
Ehe, nimekuita hapa kwa sababu nimekuona katika makuzi yako sasa hivi ushaanza kukua. Umeshaanza kufanya nini?
Kaka bwana.
Kukua. Sawa. Sasa kama umeshaanza kukua, lazima kuna vitu nianze kukuelimisha.
Sawa.
Uanze kuvijua. Sawa?
Ndio.
Wewe unaonaga hapa natoka, narudi, natoka nakuwa kwenye mihangaiko mihangaiko.
Ndio.
Sasa inabidi nikupeleke kwa mtaalamu wangu ukamfahamu.
Ah, kaka umeanza. Umeanza kakaangu. Hapana. Mi siwezi. Yaani kaka bado tu nataka unipeleke na mimi kwa mtaalamu. Mambo yote haya mtaani yanayoongeleka bado nataka kunipeleka mimi kwa mtaalamu. Hapana kaka, mimi sitoenda.
Yaani kwa sababu ushakuwa sasa unaanza ukaidi, unaanza ubishi ubishi. Nisikilize, wewe nimekulea tangu ukiwa mdogo mpaka sasa hivi umekua. Kwa hiyo mimi ndio najua mabaya yako yapi, mazuri yako yapi.
Ah.
Sasa nataka sasa hivi sasa ushakuwa mkubwa, nikuelekeze makubwa Mabaya ya ukubwani na mazuri ya ukubwani.
Hapana kaka, mimi siwezi kwenda huko kwa mtaalamu. Kaka unanikosea. Siwezi kwenda huko kwa mtaalamu. Kwa sababu gani kaka? Yaani mtaalamu, yaani sisi ndo kila tukipita kila kona sisi hapa mambo ya ushirikina tunaendekeza. Kwa nini mambo ya ushirikina tuendekeze sisi tu? Sasa hivi unanihusisha mimi tena.
Sasa naona ushaanza kusikiliza majirani sasa, si ndio hivyo eh? Ushaanza kusikiliza majirani, wanakupa umbea, wanakupa ujinga, wanakujaza ujinga. Mimi ndio kaka yako nilokulea, walikuwa nisikilize mimi, sio majirani. Nakupa maelekezo ya mwisho, jiandae, kesho tunaenda kwa mtaalamu. Nimemaliza. Hebu kaniletee maji ninywe bwana.